Guys, mambo vipi? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumeweza kukutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Zari the Boss Lady. Zari the Boss Lady bana ameamua kuja kuwajibu kwa wema baada ya maoni mengi ya wadau kuzungumza kuhusu hiki kinachoendelea katika mitandao ya kijamii, huku Mange Kimambi akimzodoa akisema kwamba Zari the Boss Lady anavaa vitu feki, kabati zima limejaa vitu feki. LADYNAA naye akaibuka na ya kwake akisema kwamba gari hilo ambalo Zari the Boss Lady ameweza kuliposti ni mwanamke ambaye anapenda sifa tu, lakini gari hilo ni pesa za baba yake na Pito ambazo aliachiwa kama urithi. Kwa hiyo Pito ametimiza miaka 18, kwa hiyo amepewa ruksa ya kutumia pesa za baba yake. Amechukua pesa baba yake na kwenda kununua gari. Kwa hiyo Zari ameposti kama kufeki maisha kama ambavyo anapenda yeye. Maneno yamekuwa ni mengi sana, maoni yalikuwa ni mengi sana kuhusiana na tukio hilo la Zari the Boss Lady kumnunulia gari mtoto wake. Lakini sasa Zari the Boss Lady nadhani amepitia maoni ya watu wote na amekuja kuwajibu kwa wema kabisa kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story pale video ya mwisho kabisa, Zari the Boss Lady amekuja na kuandikia ujumbe huu hapa, wale wote ambao wanaumizwa na kitendo hiki ambacho Zari the Boss Lady amekifanya kwa mtoto wake kipenzi Pito. Zari the Boss Lady yeye amekuja na kuandika moja ya ujumbe ambao ulikuwa unasema kwamba naona dozi imeingia jamani, naona dozi imeingia jamani, akaweka emoji za kucheka akasema napenda vile mnavyowaumiza vichwa, napenda vile ninavyowaumiza vichwa. Akaweka emoji za sindano ya kutosha, ni sindano nyingi kinoma noma. Anapenda sana vile anavyoendelea kuwaumiza kichwa wale wote wanaoumia. Zari the Boss Lady anapenda muendelee kuumia hivyo hivyo, anapenda anavyowasumbua vichwa vyenu. Hiyo ndo furaha ya Zari the Boss Lady. Lakini hakuishia hapo, akaendelea kuandika akisema ya kwamba napewa tu, ombeni Mungu, chuki yako imewahi kubadilisha maisha yangu? Hapana. Jibu ni hapana. Je, chuki yako chuki ambao watu ambao wanamchukia Zari the Boss Lady anawauliza, je, chuki yako imewahi kubadilisha maisha yake? Jibu ni hapana. Maisha yake yanaendelea kama yalivyo, wewe unabakia kuumia na chuki yako. Akaendelea kwa kusema kwamba naongeza tu mo na zaidi ninayo. Wewe hapo una nini? Wewe hapo una nini? Angalia maisha yako dunia, jibu liko pale pale. Unaambiwa angalia maisha yako duniani, jibu liko pale pale. Wanachukia kile ambacho hawawezi kuwa nacho au wanataka kuwa nacho. Unaambiwa Zari the Boss Lady, watu ambao wanamchukia ni kwa sababu ya kile ambacho hawana na hawawezi kuwa nacho, au wanatamani wawe nacho lakini ndo hivyo, nafasi ya kuwa nacho hawana. Ndo chuki za Zari the Boss Lady zinapoanzia hapo. Ujumbe wa Zari the Boss Lady bana ameweza kuandika hivyo kupitia ukurasa wake huu wa Instagram, kisha akamalizia kwa emoji nyingi sana za kucheka. Anakwambia wanachukia kile ambacho hawawezi kuwa nacho au wanatamani kuwa nacho, na wao wanatamani Zari the Boss Lady labda angetoka kule akaja kuwapa zawadi, labda kama LADYNAA angemuita akampatia ile gari, labda hapo afadhali angemsifia. Lakini wanakuambia Zari the Boss Lady wanachukia ambacho kile wanachukia ambacho hawawezi kuwa nacho na wanatamani kuwa nacho. Moja ya ujumbe ambao Zari the Boss Lady ameamua kuwajibu watu ambao wanachukizwa na kitu ambacho amekifanya kwa mwanae Pito. Je, wewe unazungumziaje ujumbe huu wa Zari the Boss Lady kwenda kwa wale wote ambao wanachukizwa? Lakini ujumbe huu unawafurahisha sana timu Zari, lakini utawachukiza sana timu LADYNAA, utawachukiza sana timu Mange Kimambi na watu wengine ambao wanamchukia Zari the Boss Lady. Hii ni furaha kwa timu Zari, hii ni furaha kwa mashabiki wa Zari the Boss Lady, lakini ni chukizo kwa mashabiki wa timu zingine. Hebu andika maoni yako hapo chini, lakini kama haitoshi subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi nyingi zaidi. Kile ambacho amekiongea Zarina kupitia ukurasa wake huu wa Instagram.
Kwenye Insta story kule mwisho kabisa utakutana na ujumbe huu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ZARI ni mwanamke na nusu. ZARI siku hizi anawajibu kuisomi sana. ZARI ni mwanamke na nusu. ZARI siku hizi unaambiwa anawajibu kisomi sana, hakurupuki tu, hakurupuki. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba nyie. Huyu ni ZARI aliyeandika, aliyemwandikia mbona kama Shakibi vile. Oh. Eti naambiwa aliyemwandikia mbona kama Shakibi jamani. Mbona kama Shakibi ndo ameandika ujumbe huu jamani. Andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi nyingi zaidi.